Tumefika hapa baada ya kuwa tumepata taarifa ya changamoto inayomkabili mama yetu hapa, tukabaini kwamba anahitaji usaidizi wetu. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa TAKUKURU, kurugenzi ya utawala na rasilimali watu, tulikubaliana wenyewe kwa ajili ya kuja kumsaidia huyu ndugu yetu hapa. Tumeleta kuja kumpatia kuweza kumsaidia kukidhi maisha yake. Kwa changamoto alionayo ni kwamba hawezi kutembea, lakini ana watoto wa kiume wawili wanasoma sekondari ambao ndio wanamhudumia asubuhi, mchana na jioni. Sasa hivi yuko peke yake hapa, hana msaada, watoto wako shuleni. Sasa wakati mwingine anakosa mpaka mahitaji ya muhimu ikiwemo pamoja na chakula. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa makao makuu Dodoma, tumeona kwamba tunawiwa kwa kile kidogo ambacho tunakipata, tujimobilize sisi wenyewe na kuchangishana kwa hiari yetu na kuja kumsaidia kama mnavyoona siku ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba tu watumishi wenzangu popote walipo kwamba kwa kuwa tunaishi kwenye jamii, kuna watu ambao ni wahitaji kama hawa, basi tusiishie kwenye kupambana kuzuia rushwa peke yake, lakini pia tuungane na jamii katika kuipa misaada kama mnavyoona siku ya leo, kwa sababu anatuhitaji na sisi pia tunawahitaji. Mapambano yetu ili aweze kufanikiwa lazima tuwe na marafiki na ndugu zetu kama tunavyofanya siku ya leo.
Nawashukuru watumishi wa TAKUKURU makao makuu Dodoma kwa kuweza kuitikia na kuweza kuona uhitaji huu, kuweza kumsaidia dada huyu, ambapo mmemsaidia, furaha yake imegeuka kuwa machozi. Hakutegemea kuweza kufikiwa na watu kama nyinyi. Kwa Mungu awabariki sana pale ambako mmetoa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Margaret Sweetbert Magabilo, ni mzaliwa wa Kagera, ingawa kwa kabila ni Mjita. Nilipata ajali mkoa wa Dodoma huu nikiwa natoka shule. Ni mama sasa hivi wa watoto wawili. Nina changamoto hii ya kutokuweza kutembea kutokana na kwamba na shida ya maumivu ya mishipa ya fahamu. Kwa kweli mimi nawashukuru sana sana kwa msaada wenu mkubwa ambao umeutoa kwangu na kwa ajili ya familia yangu, maana sikutegemea kwamba ipo siku moja nami nitaweza kupata msaada kutoka kwenye jamii inayonizunguka. Kwa kweli imefanya kitu kikubwa sana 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 ambacho mimi katika maisha yangu imebaki ni historia ambayo haitafutika kabisa. Kwa hiyo nazidi kumwomba sana Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki, mzidi kuwa na moyo huu huu wa kuendelea kujitoa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, endelee kutushika mkono na kutusaidia. Ila kikubwa zaidi ninachokiomba niweze kupata huduma ya matibabu, maana ni changamoto kubwa sana, silali, naumia sana, ninaumia sana sana sana. Kwa hiyo naomba msaada mkubwa uweze kupatikana kwa ajili yangu ili nipate matibabu nami niweze kujisaidia kuweza kulea nini watoto wangu wawili nilionao wa kiume. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.